2023.
Kwa jina naitwa Anna Ernest Kitomari, ni mama. Mimi kama mama ningependa kuwashauri wanawake wenzangu kwa habari ya malezi ya watoto. Kutokana na teknolojia na hali ya sasa hivi, malezi na makuzi ya watoto yamekuwa magumu na mazito sana, kwa sababu wakina mama wengi tumekuwa tukikimbizana na kutafuta pesa, kukimbia kwenye vikoba, kukimbia kwenye biashara, tunaacha jukumu la kulelea watoto. Hivyo basi watoto wamekuwa wakilelewa mashuleni na watoto wakilelewa na wasichana wa kazi. Kumekuwa na changamoto kubwa sana za utovu wa nidhamu kutokana na malezi. Malezi yameelekea upande mmoja. Nilikuwa na washauri wakina mama wenzangu kwamba japokuwa hali ya maisha ni ngumu na kuhangaika, lakini tusisahau ya kwamba watoto ni zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba wakina mama tuwafundishe basi hata watoto kusali, watoto wajue wawe na hofu ya Mungu, kwa sababu mtoto akiwa na hofu ya Mungu hakika anaweza akajitetea au anaweza akakataa kufanyiwa kitu kibaya, au mtoto anaweza akawa na hofu ya kutokuongea maneno ya matusi na maneno machafu kwenye kinywa chake. Ikiwa mimi kama mwalimu mkuu napata kesi nyingi sana kwa habari ya watoto. Kwa hiyo akina mama, naombeni sana tushirikiane katika kulea watoto, tusiachie walimu tu wala tusiwaachie wasichana wa kazi tu. Mimi kama mama najivunia pia sana kwa moyo ambao Mungu amenipa kupenda watoto.
2023. Jiamini kinoma.